Wachezaji wote, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa mchezo wa kesho na tutayafuata yale ambayo anahitaji mwalimu, japokuwa moja katika muda mchache sana, lakini kwa asilimia 80 tumeweza kuyazingatia mazoezini na tunafanyia kazi anachokitaka. Nadhani mchezo wa kesho kwetu utakuwa mgumu, lakini sisi kama wachezaji tunaweza kupata pointi tatu kuweza kupita katika robo finali ya kundi letu. Asanteni sana.
Maswali kwa captain?
Kapteni, asalamu alaykum.
Salam salam.
Kesho mnaenda kukutana na mpinzani ambao kwa mara kadhaa akija kwenye ardhi ya nyumbani anapata matokeo chanya ambayo anamnufaisha yeye kama yeye. Nyie kama wachezaji, hususan nyie wachezaji waandamizi, kushirikiana na benchi la ufundi ambao limeingia hivi karibuni, mwarobaini wake umepatikana?
Kwamba hiyo zana kwamba wanakuja hapo kuchukua pointi sasa hivi nadhani mtabidi muiondoe. Sisi wenyewe tunataka hizo point. Hii ndio mechi yetu ya kwanza ya kundi. Kwa hiyo pointi zetu hizi tatu za kesho inaweza kutupa mwanga tunakwenda katika sehemu gani ya mechi zinazoendelea. Nadhani kesho wajipange vizuri kuweza kukutana na timu tofauti na benchi la ufundi tofauti.
Kapteni, hongereni kwa maandalizi.
Asante sana.
From PMTV. Kutokana na matokeo yenu yaliyopita, pengine mashabiki wangependa kusikia kauli kutoka kwako kiongozi wa wachezaji. Kiakili mmeweza vipi kurecover, pengine na kuja na kitu chanya zaidi kwa ajili yao?
Matokeo yaliyopita ni NBC Premier League, hii ni CAF Champions League. Kwa hiyo hii tunakuja kivyengine kuweza kupata ushindi, kuweza kuongoza kundi katika nafasi tuliyoipata. Lakini nadhani kwa mashabiki waondoe hofu tu kwamba yale yashapita na mechi ishapoteza. Kwa hiyo sasa akili yetu na focus ni kuweza ku mechi ya kesho tuweze kupata pointi tatu, tuweze kukaa vizuri katika kundi.
Bakari, jina langu ni Florence Renatus kutokea Ofisi Sports Media. Hongereni kwa maandalizi.
Asante sana.
Kipindi hatua ya makundi inapangwa hamkuwa na huyu mwalimu, lakini mchezo wa kesho mna mwalimu mpya. Kwa muda ambao mmekaa na mwalimu, natamani kufahamu kuna mabadiliko yoyote ambayo mwalimu ameshafanya kwenu, na kwa kiasi gani mabadiliko hayo yanawapa chachu ya nyie kama wachezaji kuhakikisha kesho mnafanya vizuri?
Mabadiliko ya kesho anajua mwenyewe kutoka maoni mwake, lakini sisi kama wachezaji tunashika kile ambacho anatufundisha mazoezini tuweze kufanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa asilimia 80 tunasema na muda mchache wao alokuja mwalimu tuweze kushika vile vitu ambavyo wanavihitaji kwa kesho tuweze kutufanyia kazi. Nadhani kesho mtakuja kuona mpira tofauti na ladha tofauti ikiwa uwanjani.
Asante. Naitwa Jadu kutoka Ayoma. Wengi katika wachezaji wa Al Hilal wanaifahamu vizuri hii ligi ya Tanzania, wanawafahamu Yanga. Wengi kati yao pia wanazungumza Kiswahili na wengi kati yao wanatamani pia kuja kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania. Unaamini ama unaungana na mimi kwamba mechi ya kesho mnapaswa kutumia nguvu ya ziada kwa sababu wengi wanawajua mnavyocheza na wanatamani pia kuonyesha uwezo ili waje kucheza hapa nyumbani?
Mechi ya kesho nadhani itakuwa ngumu kwa asilimia 100, tunaelewa hilo kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini mwalimu amekuja, mwalimu mpya, amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia za akala mkono hapa kaondoka na goli 5.
Mashaallah.
Maswali mawili ya mwisho. Mpe mic.
Okay, naitwa Mr. Joseph Rwanda, natokea City FM. Kapteni, wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza mechi misimu miwili iliyopita dhidi ya Al Hilal na Yanga watolewa katika hatua ile ya mwanzo kufuzu kwenda kwenye makundi, na wewe ni defense. Sasa nataka utuambie leo mmejipanga vipi kukutana na Al Hilal ambao hawajabadilika sana katika kikosi chao, lakini timu yenu ya Yanga imebadilika kiasi kikubwa sana.
Hiyo ndio tofauti na mwanzo wameweza kututoa. Sasa hivi tupo imara zaidi na timu imekuwa tofauti. Mwanzo tulikuwa wachezaji wengine hawapo, lakini sisi tulikuwepo, lakini sasa hivi kuna wachezaji wenye viwango vya juu zaidi na experience katika hiyo mchezo. Nadhani kesho ndio mchezo tofauti kabisa, Mungu akipenda inshallah.
Swali moja la mwisho. Natoa kwa ile sura mpya kabisa nyuma kabisa kwa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Cha kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Al Hilal.
Si cha kuambia kama wachezaji kwamba kesho mechi yetu ya kwanza ya kundi, tunahitaji mashabiki kwa 100% wajitokeze kwa wingi, wasiwe na pressure yoyote, watoke nyumbani waje uwanjani, wasiweza kuja uwanjani wakae kwenye kisimbuzi waangalie. Nadhani kesho waweza kufurahia na kuona Yanga mpya.
Thank you, Captain. Thank you, Coach. Official training for Young Africans, it will be at 5 o'clock. Kigamboni.